Na huku idadi ya vijana wasio na kazi ikiendelea kuongezeka, vijana humu nchini wametakiwa kugeukia mitandao na kutafuta kazi za mitandaoni kwani zinaweza kusuluhisha tatizo la ukosefu wa ajira. Mwenzetu Michael Mutinda anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Makueni.
Mpango wa serikali ujulikanao kama Ajira na unaotoa mafunzo ya utumizi wa mitandao kwa vijana unaweza kusuluhisha tatizo la uhaba wa kazi, vijana waliopitia chini ya mpango huo wakikiri kuwa sasa wamepata nafasi nyingi za kazi mtandaoni na kujipatia riziki.
I had a job and I lost my job in 2022. Yes, and I went online to learn the skills that they were giving me. And through those skills, I managed to get several jobs, the ones that I am the one who looks for them, because at the end of the day, not every office is our office, but you can employ yourself and make it your own office.
When I got my trainings from the Ajira, I was able to do online works using some systems like Upwork, Toloka, and in approximation in a month I can earn around $200. That is what I can earn when I do different tasks, mostly in software development, data entry. That is where I specialize.
Afisa msimamizi wa mpango huo wa ajira eneo la mashariki mwa nchi, Pauline Kiremi, akisema ajira inalenga kukabili tatizo la kazi na kuwapa vijana njia badala ya kujitegemea.
So we have various categories. There are very many that youth can earn from online work. We have digital marketing, we have data entry, we have transcription, we have app development, we have many categories that they can earn from. So our trainings are 2 days training, and then we transition them to mentorship. And once they are mentored, we onboard them to various platforms that they can actually interact with clients from international, from both local and international countries, where they can engage with the clients and be able to get work from there.
Aidha, vijana wanatakiwa kuwa waangalifu wasiingie kwenye mitandao potovu na badala yake watumie mitandao mbalimbali kujitafutia ajira na manufaa mengine.
Instead of spending your time from morning to evening watching others doing TikTok, watching others doing challenges on YouTube, why don't you learn how you can also use TikTok, how you can use Facebook, how you can use, it's called the X, how you can use the X platform to market yourself.
Takwimu za serikali zinaonyesha Kenya ina zaidi ya vijana milioni 3 wasio na kazi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.